والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi cha tafsiri ya Qur'ani, ikiwa bado tunaendelea kukumbushana na kutafakari kwa pamoja maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kujua ni kitu gani tunachotakiwa kukifanya, Allah anatueleza nini katika kitabu chake hiki, ili tuweze kuishi kama anavyotaka yeye. Bado tuko katika Suratul Baqara, ambapo tuko aya leo tunaingia aya ya 23 na 24. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Ndugu yangu mtazamaji, aya hizi mbili bado ziko kwenye mlolongo ule ule wa kuzungumza na watu wasioamini, watu wasioamini Qur'ani, watu wasiomwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyoona katika aya zilizopita katika kipindi kilichopita, aya za 21 na 22 zilikuwa zinataja dalili za wazi za kwamba anayestahiki kuabudiwa, anayestahiki kuaminiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana aya zile zilizozitaja katika vipindi vilivyotangulia ni aya ambazo zinawakumbusha wanadamu kwamba wanatakiwa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu yeye peke yake, kwa sababu ya zile dalili mbalimbali na hoja mbalimbali zilizotajwa ndani ya aya zile, na tulielezea alhamdulillah kadiri Mwenyezi Mungu alivyotuwezesha. Sasa baada ya kumaliza kuzungumzia aya hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja katika sehemu ya pili ya imani, sababu katika aya hizi ilikuwa anazungumzia kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hizi za leo zinazungumzia kipengele cha pili cha imani, ambayo ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa mbali kuna ishara ya kuiamini Qur'ani ambayo pia ni moja katika nguzo za imani. Mwenyezi Mungu anasema, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mnashaka na kile tulichokiteremsha kwa mja wetu, ikiwa mnashaka na kile tulichokiteremsha kwa mja wetu, fa'tu bisuratin min mithlihi, basi hebu leteni sura moja mfano wa sura zilizomo ndani ya Qur'ani. Fa'tu bisuratin min mithlihi, basi leteni sura moja tu mfano wa hiyo Qur'ani ilivyo. Wad'u shuhadaakum. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatoa fursa, anawaambia mkiweza au mkitaka pia waiteni wale waungu wenu mnao waabudu. Wad'u shuhadaakum min dunillah, waiteni wale miungu wenu wengine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Kwa maana aya hii anasema kwamba wad'u shuhadaakum, waiteni miungu wenu au waiteni watu mnaowataka waje washuhudie kwamba nyinyi mmeweza kuleta sura mfano wa Qur'ani. Ima waiteni miungu wenu mnaoabudu waje wawasaidie kwenye kuweka hiyo sura, kutengeneza sura kama ya Qur'ani, Au waiteni watu mnaopenda nyinyi washuhudie hilo jambo, waje washuhudie ili watoe ushahidi kwamba wamefanya bwana, wameweza. Aya inaingia kote kote. Wanawachuoni wengine wamezungumza hili, wengine wamezungumza hili, na kama wanavyotueleza wanawachuoni katika kawaidi za tafsiri, katika ile misingi ya kuitafsiri Qur'ani, ikiwa aya inamaanisha zaidi ya maana moja na hazigongani, basi zote zinaingia katika aya hiyo. Mwenyezi Mungu baada ya kuwapa hiyo challenge akaendelea kusema, akasema fa in lam tafalu walan tafalu, mkishindwa kufanya jueni hamtoweza kufanya. Fa in lam tafalu, msipofanya, walan tafalu, jueni wala hamtoweza kufanya. Fattaqun nara, fattaqun nara waquduha an-nasu wal hijara, fattaqun nara allati waquduha an-nasu wal hijara, basi uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Uiddat lilkafirin, moto huo umeandaliwa makafiri, umeandaliwa watu wasioamini kama nyinyi. Naam, wanachuoni wamezungumza maneno mengi sana katika kuzitafsiri hizi aya, lakini kama kawaida sisi tunatoa maneno kwa ufupi ili Muislamu aweze kutumia naye akili yake baada ya kupata hii misingi, atumie akili yake vizuri kuyatafakari haya mambo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna shaka, wa in kuntum fi raibin, ikiwa mnapata shaka au ikiwa mmepata shaka au mkiwa mna shaka, mimma nazzalna ala abdina, katika kile ambacho tumemteremshia mja wetu, fa'tu bisuratin min mithlihi, basi hebu leteni sura moja tu mfano wake. Na sura, uchache wa sura ni aya tatu, kwamba wangetengeneza aya tatu tu wakaleta kusema hii hapa tumetengeneza kama Qur'ani. Mwenyezi Mungu ndo kawapa hiyo tahadi, changamoto, hebu leteni aya sura moja tu, na sio nyinyi tu kwamba mkahisi labda mmeambiwa nyinyi tu, bali Mwenyezi Mungu anawapa fursa, waiteni mnaoweza kuwaita, ima ni miungu wenu wale waje wawasaidie, au hata kuita tu watu wengine waje washuhudie jinsi mnavyoweka au mnavyotengeneza hiyo sura moja inayofanana na Qur'ani. Iteni, nyinyi ni wataalamu wa lugha, wataalamu kwenye mashairi, watu mafasaha katika lugha, basi tengenezeni sura moja. Na sura moja wanaochuoni wanatuambia inaanzia aya tatu, kwa maana bwana walitakiwa watengeneze tu angalau aya tatu zitengeneze sura moja. Inna kama inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Aya tatu, sura imekamilika na ina maana iliyokamilika. Ni leteni sura moja tu, hata ikiwa na hizo aya tatu leteni, na waiteni miungu wenu kama mnaona kwamba miungu wenu mnaoabudu wanaweza kuwasaidia katika kutengeneza hiyo sura, basi waiteni. Au kama pia mnajiamini lakini pengine mna wasiwasi watu hawatowakubali, waiteni watu wengine waje wakae washuhudie jinsi mnavyofanya, alafu hao watu waseme kwamba jamani, watu wameweza, wamefanya. Zote hizo ni fursa mnapewa, lakini bado watu walishindwa, na si walishindwa, wanaendelea kushindwa mpaka leo. Hapa katika hii aya ya kwanza ukiangalia Mwenyezi Mungu anasema wa in kuntum fi raibin. Wanawachuoni wanatuambia Mwenyezi Mungu ameleta haya maneno. Haya maneno yana maana za ndani sana. Angalia anasema wa in kuntum fi raibin. Maneno haya pia unaweza ukayasema wa inirtabtum, Lakini neno wa inirtabtum itakuwa maneno haya kama vile moja kwa moja yanagusa kwenye Qur'ani yenyewe. Lakini ukisema wa in kuntum fi raibi, maana yake hii shaka hii iliyozungumzwa hapa inarudi kwenye nafsi zao wao. Mkiwa mna shaka kwenye nafsi zenu, sio mna mashaka na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani jinsi ilivyo, jinsi Mwenyezi Mungu alivyoiweka na alivyoiteremsha, haiwezi kuingiliwa na shaka za watu kama nyinyi. Hakuna binadamu ambaye anaweza kweli akaiangalia Qur'ani akapata mashaka ndani ya Qur'ani, bali mashaka atakayoyapata yanatokana na yeye mwenyewe. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa in kuntum antum fi raibin, ikiwa nyinyi mko kwenye mashaka, mna mashaka nyinyi wenyewe, ingawa mashaka yenyewe mnayaelekeza kwenye Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu kwenye uslubu wa haya maneno ameirudisha shaka kwenye nafsi zao. Sheikh Ali Tantawi katika maneno haya anasema wal maana in irtabtum ayuha almushrikun fi sha'ni hadha alquran alladhi anzalnahu ala abdina Muhammad ala mahlin wa tadarruj fa'atu antum bi suratin min mithlihi wa sumuwi uluwihi wat-tabaqa wasta'inu ala dhalika bialihatikum wa bikulli man tatawakkauna minhum al'auna liyusaidukum. Walmaqsudu biqawlihi wa in kuntum fi raibin, anasema huna nafyu raibi anil munazzal alayhi wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wakad abbara biqawlihi wa in kuntum fi raibi wa lam yaqul wa in irtabtum fima nazzalna lilishara ila anna dhat alqur'ani la yatatarraku ilayha raib. Sheikh anasema Mwenyezi Mungu hapa ameleta maelezo ya kwamba wa in kuntum fi raibi, amejenga haya maelezo katika uslubu huu, na wala hakusema wa in irtabtum fima nazzalna lilishara ila anna dhat alqur'ani la yatatarraq ilaiha raib. Hii Mwenyezi Mungu anatoa ishara kwamba Qur'ani yenyewe kama ilivyo haiwezi kuingiliwa na shaka, na ndio maana katika mwanzo wa sura hii Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki kitabu hakina mashaka ndani yake. Kwa hiyo hakiwezi kuingiliwa na shaka ya mtu, isipokuwa shaka ya mtu itakuwa kwenye nafsi yake. Wa annahu in uthira hawlahu ay shak famarji'uhu ila intimasi basiratihim wa dhufi tafkirihim, na kwamba hali ilivyo ni kwamba kama mtu ataleta mashaka yoyote yale kuhusu Qur'ani, basi jua mashaka hayo, shaka hiyo inarudi kwenye nafsi yake, kwa sababu ya namna nafsi yake ilivyofutika nuru ya kuweza kuona ukweli wa Qur'ani, lakini pia na udhaifu wa kutafakari kwake. Angekuwa ni mtu yuko sawasawa, nafsi yake iko katika maumbile yake yaliyokuwa sawa, akili yake iko sawa, anaweza kufikiria vizuri, basi asingeweza kuwa na mashaka na Qur'ani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, na wala hakusema wa in irtabtum, kwamba nyinyi wenyewe, yani shaka inatokana na nafsi zenu, shaka inatokana na fikra zenu kuwa finyu, lakini shaka haiwezi kuingia ndani ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho la raiba fihi, hakina mashaka. Lakini pia Shekhe anatutanabahisha hapa akisema kwamba hata hii shaka pia jinsi ilivyo hapa, anayetiliwa mashaka ni mtume na wala sio Qur'ani. Yaani ukiangalia ule mjengo wa maneno, maana yake ingawa ukiangalia kwa haraka haraka unahisi kama vile mashaka yako kwenye Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu anasema wa in kuntum fi raibi mimma nazzalna ala abdina. Hawa watu hawa wao walikuwa mashaka yao makubwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kweli huyu ni mtume wa kweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mbona hii Qur'ani hakuteremshiwa mara moja tu yote, anateremshiwa kidogo kidogo? Kweli huyu ni mtume kweli? Kwa hiyo mashaka yao yalikuwa kwenye ukweli wa mtume sallallahu alaihi wasallam na wala sio Qur'ani moja kwa moja. Kwa hiyo Sheikh hapa anasema aya hizi zimekuja kuthibitisha ukweli wa mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba mtume kuna wajibu kwa binadamu kumwamini mtume wa Allah, kumwamini mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Baada ya kuthibitisha nguzo ya kwanza ya kumwamini Allah na kumwabudu yeye peke yake kutokana na hoja mbalimbali zilizotolewa, jambo la pili linalofuata ni kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye amekuja na hii Qur'ani yenye hoja mbalimbali kwa wanadamu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Baada ya kuipiga vita hiyo shaka ambayo wao wenyewe wanaielekeza kwenye Qur'ani na mtume, ingawa hawana uwezo wa kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu akaja akawaambia fa'tu bi suratin min mithlihi. Sasa kama kweli nyinyi mna mashaka na hii Qur'ani, au kama kweli nyinyi mna mashaka na huyu mtume kwamba Qur'ani aliyoileta sio maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno yake kayatengeneza. Na hapa ndipo utagundua kwamba shaka yao kubwa ilikuwa kwa mtume. Kuikanusha Qur'ani ni kwa maana ya kumkanusha mtume sallallahu alaihi wasallam, kuona kwamba haya maneno yake. Kama wakisema kwamba mtume haya ni maneno yake, sio maneno ya Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba wao maneno kama maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu hawayapingi, lakini wanayepinga ni huyu aliyaleta. Kweli huyu haya maneno kaleta ya Mungu kweli? Kwa hiyo wasomwamini ni huyu. Sasa kama kweli nyinyi mna mashaka na huyu mtume kwamba ameileta hii Qur'ani kwamba si maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno yake, haya nyinyi leteni na nyinyi maneno kama haya yafanane na haya, fa'atu bisuratin min mithli, hebu basi leteni na nyinyi sura moja tu inayofanana na hii Qur'ani aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo nyinyi hamuiamini kwa sababu hamuamini Mtume Muhammad. Fa'atu bisuratin min mithli. Na ikaja fursa hiyo kwamba kama mna mashaka kwamba labda mmepewa fursa ya kuleta Qur'ani, lakini pengine nyinyi wenyewe hamjiamini uwezo wenu, na kuna watu ambao mnaamini wana uwezo wa kuwasaidia, waiteni. Wad'u shuhadaakum, waiteni miungu wenu. Wanawachuoni wengi wametafsiri hii shuhadaakum kwa maana ya kwamba miungu wengine mnaoabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, na wengine wakatafsiri kwa maana kwamba waiteni mashahidi wenu kinyume cha Mwenyezi Mungu. Iteni mashahidi wengine, msimfanye Mwenyezi Mungu kuwa shahidi wenu. Waiteni watu wengine waje wawe mashahidi kwenu kwamba kweli mmeweza kutengeneza hiyo Qur'ani, waseme wao baada ya nyinyi kutengeneza. Au waiteni watu ambao watawasaidia kutengeneza hiyo sura moja ya Qur'ani. Mpaka leo miaka 1443 sasa hivi. Na si kwamba hakuna majaribio, majaribio yapo. Watu wasiomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wasioiamini Qur'ani, bado wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba walete kitu ambacho kinafanana na Qur'ani, hata kuipotosha tu Qur'ani, wanahangaika sana. Lakini kwa miujiza ya Qur'ani, kila siku wanagundua vitu ndani ya Qur'ani vinavyothibitisha ukweli wa Qur'ani. Na ukweli wa kwanza kabisa unaothibitishwa na vitu vinavyopatikana ndani ya Qur'ani ni kwamba Qur'ani sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiki ndio kitu cha kwanza kabisa. Alhamdulillah, kuna watu ambao wanaihudumia Qur'ani bila wao wenyewe kujua, bila wenyewe kupanga. Tafiti zinazotoka siku baada ya siku katika dunia hii za kielimu, zile ambazo zimejikita katika elimu tu, hazikujikita kwenye imani nyingine potofu.
Kwa sababu mtu ambaye anafanya utafiti akajiweka kwenye imani, utakuta mtu analeta bla bla. Lakini kama mtu kajikita kwenye tafiti za kielimu tu, yeye anaangalia elimu inasemaje, kwa vyovyote vile atakakotoboa atakwenda kutoboa kuithibitisha Qur'ani kwamba yaliyosemwa ndani ya Qur'ani si maneno ya mtu, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni maneno ya kweli. Kuna mtu mmoja alisikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia nzi, kwamba nzi akitumbukia kwenye kinywaji na ikawa mwenyewe bado kinywaji chako unakihitaji uendelee kunywa, basi unachotakiwa kufanya ni kumzamisha yule nzi kwenye kile kinywaji, alafu ndio umtoe. Ukishamtoa wewe kunywa, hicho kinywaji hakiwezi kukudhuru. Kwa sababu gani Mtume anasema? Kwa sababu kwenye upande mmoja wa nzi kuna ugonjwa, kwenye upande wa pili kuna dawa inayoua huo ugonjwa ambao unasababishwa na nzi. Fa inna fi ihda janahaihi daan wa fil akhiri dawaan. Sababu katika moja ya mbawa yake nzi kuna ugonjwa na katika mbawa yake nyingine kuna dawa. Haya maneno huyu bwana akasema, bwana, maneno hayo sio ya kitaalamu, sio sayansi hiyo, hayo tu ni mambo tu ya kidini. Lakini leo hii wataalamu wanatuambia kwamba watafiti wamethibitisha hilo kwamba nzi upande wake mmoja ana bakteria ambao si wazuri, lakini upande mwingine ana kitu ambacho kinaweza kuua hao bakteria na bakteria mwingine yoyote yule, hata wale walioshindikana. Haya maneno ya wataalamu wenyewe wanazungumza, sisi tunayapokea tu. Sasa waliko kwenda kutoboa huko wanayathibitisha yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani nayo ni hivyo hivyo. Watu walipiga kelele huko nyuma kwamba jua halitembei. Vijana wakisoma shule huko kwamba kinachozunguka ni dunia inazunguka kwenye muhimili wake, sijui kufanyaje, lakini jua halitembei. Watu wamekwenda na nadharia hiyo, mwisho leo watu wanasema kwamba jua linatembea. Katika surati Yasini inasomwa na Waislamu kila siku, washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika takdiru lazizi lalim. Jua linatembea katika njia yake, jua linatembea katika njia yake. Dhalika takdiru lazizi lalim. Huko kutembea kwa jua kwenye njia yake, hayo ni makadirio na mipango ya yule mjuzi mwenye nguvu aliyepanga mambo haya ya dunia na mambo yote ambayo yapo leo katika dunia hii na katika ardhi na mbingu. Sasa leo watu wamerudi kwamba jua linatembea, tena linatembea kwa kasi kubwa, wanarudi kwenye Qur'ani. Sasa masala ya mtu kuwa na mashaka ni yeye mwenyewe akili yake, ni yeye mwenyewe nafsi yake jinsi ilivyo. Na kama ingekuwa maneno haya si maneno ya Mwenyezi Mungu, ni maneno tu ya Mtume katengeneza kwa sababu ya umahiri wake katika lugha ya Kiarabu, basi walikuwepo watu mahiri, walikuwepo kabla ya Mtume Muhammad, walikuwepo watu mahiri katika lugha ya Kiarabu, wameshindwa kuleta Qur'ani. Sasa hii aya ipo mpaka leo. Kwanza soma aya ya kwanza, aya ya pili, dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba hiki ni kitabu ambacho hakina mashaka ndani yake. Mwenyezi Mungu ameshaondoa, hakina mashaka. Kwa hiyo ukileta mashaka wewe ni akili yako, nafsi yako ndio yenye mashaka. Sasa sawa, unakubaliwa hayo mashaka yako kama unayo kweli, hebu tengeneza basi aya tatu tu ambazo ndio zitatengeneza sura moja kama inayofanana na Qur'ani, kama kweli wewe ni mkweli kwamba una mashaka kwamba hii Qur'ani si maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi inshallah. Tukirudi tutaendelea kufafanua yale ambayo yapo katika aya mbili hizi. Karibu sana.
Ya shime ikhwani, tuisome Qur'ani. Ya shime ikhwani,
Marhaba. Baada ya kukamilisha musabaka wa Ramadhan pamoja na musabaka wa Hajj, sasa Africa TV tumerudi tena. Ungana nasi kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku katika kipindi cha musabaka. Hajj, Quran, Sira na Fiqh. Ungependa tukuulize swali lako sehemu gani?
Qur'ani.
La kufanya ni rahisi. Ifikapo Jumamosi saa 4 kamili, piga simu kisha jibu maswali mawili.
Juma kutoka Burundi.
Ismail Juma kutoka Burundi.
Maswali ni rahisi kama kuchana karatasi. Kisha ukiyajibu unapata nafasi ya kuingia kwenye draw, na mwishoni mshindi atajinakulia 50,000 taslim za Kitanzania. Mwaka wa 1443 Hijri, Africa TV tumerudi tena kwa kishindo.
Yashime ikhwani, tuisome Qur'ani. Yashime ikhwani, tuisome Qur'ani.
Naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu, tukiwa bado tunaendelea kufafanua yale yaliyokuja katika hizi aya ili tuweze kujifunza Mwenyezi Mungu anatuambia nini, Mwenyezi Mungu anatutaka kitu gani, ili tuweze kuishi kama anavyotaka yeye. Ndugu yangu mtazamaji, aya hii ambayo tunaendelea nayo ambayo ni aya ya 23, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Hapa kuna neno liko katika hii aya. Hili neno lina maana kubwa sana. Pale Mwenyezi Mungu aliposema ala abdina, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka na kile ambacho tumekiteremsha kwa mja wetu. Abdu, mja au mtumwa, mtumwa wetu, mja wetu. Mwenyezi Mungu anazungumza kama mna mashaka juu ya kilichoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ametajwa hapa kama abdu, mja wa Mwenyezi Mungu. Wanawachuoni hapa wanatuambia Mwenyezi Mungu kuleta hili neno, kumtaja mtume hapa kwa neno hili ni kujaribu au ni kusisitiza, tuseme kujaribu, ni kusisitiza uja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hana nafasi yoyote ile ya uungu, hana nafasi yoyote ile ya kuabudiwa. Nafasi yake yeye ni utume, ni uja. Yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, katumwa na Mola wake kuja kuwaletea wanadamu kile alichopewa na Mola wake, ambacho na yeye anawajibika kufanya kama inavyotakiwa watu wengine wafanye, bali yeye anatakiwa afanye zaidi. Kwenye swala mtume naye anatakiwa aswali. Kwenye kuacha ushirikina mtume naye anatakiwa aache ushirikina. Yani kila anachokileta mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wafuasi wake kama amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, pia ni amri kwake yeye. Kwa yeye ni mja tu kama waja wengine. Tofauti yake yeye na hawa wengine kwamba yeye ni mtume analetewa wahi. Maana yake ni nini kuletwa neno hili hapa? Maana yake ni kwamba Waislamu msije mkapetuka mpaka kwa mtume wenu kama walivyopetuka mipaka wengine kwa mitume wao. Mtume Muhammad ni mja, hastahiki kufanyiwa chochote kile cha kiungu. Kwa maana ibada, hakuna ibada hata moja ambayo inatakiwa tumfanyie Mtume Muhammad. Ibada zote anafanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa zote za Mwenyezi Mungu anastahiki Mwenyezi Mungu mwenyewe, hakuna hata moja ambayo anastahiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile za kiungu. Sijui kuna masuala ya riziki, Mwenyezi Mungu anatoa riziki, Mtume Muhammad hana uwezo wa kumpa mtu riziki. Mtume Muhammad hana uwezo wa kumuokoa mtu. Mtume Muhammad hana uwezo wa kumponya mtu anayeumwa. Vinginevyo labda iwe muujiza.
Na muujiza tunafahamu, muujiza wowote ule ambao unapatikana kwa mtume unafanyika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata Nabii Isa alipokuwa amefufua wale watu waliokufa na kuwaponyesha vipofu na nini, kila alichokifanya anasema biidhnillah, ilikuwa ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na Mtume Muhammad vile vile, kama kuna chochote alichokifanya cha muujiza, kaonekana mambo ya maajabu, kamtemea mtu mate kwenye macho alikuwa anaumwa yakapona, sio yeye aliyeponesha, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeponesha. Yeye kwake umepatikana huo muujiza ili watu waweze kumwamini kwamba kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu mwingine yote hawezi kutema mate kwa mtu akapona. Lakini huyu anayefanya hivi kwa vyovyote huyu atakuwa ni kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tusisahau kipengele hiki. Usije ukaapa kwa jina la mtume, usije ukapata shida ukapiga kelele ukaita jina la mtume. Mtume ni mja. Anachostahiki mtume ni kile ambacho kinakuja katika upande wa utume wake, ambayo cha kwanza kabisa ni kumwamini. Kumwamini mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Cha pili, kumsadikisha kila alichokieleza kwamba ni cha kweli. Na cha tatu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatoabudiwa ila kwa kile alichofundisha yeye. Haya ndio mambo matatu yanayomhusu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu ni mja. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, waambie Muhammad kwamba mimi ni binadamu, ni mtu kama nyinyi, tofauti yangu mimi na nyinyi basi yuha ilayya, mimi napewa wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hii aya Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba huyo ambaye ameteremshiwa hii Qur'ani, huyo ambaye tunatakiwa sisi tumuamini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni abdu, ni mja kama nilivyokuwa mimi na wewe. Tofauti yetu sisi na huyu mtume ni kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anapewa wahai na Mwenyezi Mungu, amehifadhiwa kufanya madhambi. Tofauti ipo, lakini sio katika uja. Tofauti ipo kati yetu sisi na mtume, lakini si katika uja. Yeye ni mja kama sisi tulivyokuwa ni waja. Kile ambacho hakitakiwi, yani ambacho anastahiki kufanyiwa tu Mwenyezi Mungu, hatutakiwi kumfanyia yeye wala kumfanyia mwanadamu mwingine yote au mja mwingine wowote. Lakini nafasi yake mtume sallallahu alaihi wasallam iko pale pale, na kila Muislamu anatakiwa kuithamini na kuichunga hiyo haki ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyosema, inapatikana mambo matatu haya makubwa ambayo yanapatikana kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwamini kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu pamoja na ndugu zake mitume wengine waliotumwa, lakini pia tumsadikishe kwa maana ya kukubali yote aliyotueleza kwamba ni ya kweli, hayana mashaka, na kwamba tusimwabudu Mwenyezi Mungu ila kwa vile alivyotufundisha yeye. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, haya mambo lazima uwe nayo makini sana. Hiki ni kipengele ambacho kinatuhusu sisi Waislamu, kwamba lazima tunapoishi na mtume tujue kwamba mtume ni nani kwetu. Sasa hivi mtume hayupo, lakini tunaishi naye kwa sababu tunaishi mafundisho ya Mwenyezi Mungu ambaye ameyaleta yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, katumwa na Mola wake. Kwa hiyo tunapoishi na haya mafundisho na tunapomkumbuka mtume, tumkumbuke kwa njia hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba mtume ni mja wa Mwenyezi Mungu na wala sio Mwenyezi Mungu, yani labda tukasema Mwenyezi Mungu mdogo, sijui a. Kwa hiyo kama ni mja hastahiki chochote katika ibada zetu. Ibada zote za Waislamu zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala Waislamu msije mkaiga imani za watu wengine. Mkasikia watu wengine imani yao wana vitu vingine wanavyoviabudu ambavyo wanavishirikisha na Mwenyezi Mungu, na wewe ukaona kwamba na wewe nawe kuna mwenzako akipatwa na jambo baya anamuita mtu. Sasa kama anamuita mtu sio wewe Muislamu. Wewe Muislamu mafundisho yako yako wazi. Huwezi wewe leo unapata ajali, kwa mfano Muislamu imetokea jambo baya, vupo watu kule wanaita watu wao, na wewe ukawa Mtume Muhammad. Hapana.
Wewe unatakiwa kumuita Allah subhanahu wa ta'ala pale ulipo. Mtume Muhammad hana uwezo wa kufanya kitu, wala mwanadamu yoyote yule, hata hao wanaoitwa. Kwa hiyo kumuona Muislamu eti leo Muislamu anaita sio ya Hussein, hii sio imani ya Kiislamu. Ndio maana tukasema kuna watu wengine wana dini zao, lakini tu wanajipachika kwenye Uislamu ili tuwakubali. Anayeombwa msaada, anayeombwa kwamba atuokoe ni Mwenyezi Mungu peke yake. Ukifikwa na shida sema ya Allah, sio ya Muhammad, sio ya Hussein, sio ya nani, hakuna hiyo habari. Ukipatwa na shida sema ya Allah. Sehemu ambayo ni ya kibinadamu tunaruhusiwa. Sehemu ya kibinadamu ni ipi? Ni yale mambo ambayo wanadamu wanaweza kuyafanya kwa maumbile yao. Tena binadamu unayemuita yuko mbele yako au yuko sehemu anakusikia, anaweza kukimbia kuja kutoa msaada wake wa kibinadamu. Hapa hakuna shida. Kwa mfano, nyumba inaungua, kuna majirani, unaweza ukapiga makelele, majirani njooni jamani, tuna shida ya moto hapa. Hilo halina shida, hilo ni la kibinadamu. Lakini unaunguliwa na nyumba unamuita mtume? Hapana, mtume hayupo wala hawezi kuja. Hapa unamuita Allah, ya Allah, moja kwa moja. Unapata gharka baharini, unamuita shekhe ambaye ashakufa amezikwa. Huu ni ushirikina. Haya tunafikiri tumeeleza huko nyuma, lakini kimekuja kipengele cha abdu. Mwenyezi Mungu aliposema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ikiwa mna mashaka na kile ambacho tumemteremshia mja wetu, fa'atu bisuratin min mithlihi, basi leteni sura moja mfano wake. Wad'u shuhadaakum, waiteni miungu wenu wengine mnaoabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, ili waje wawasaidie. In kuntum sadiqin, ikiwa kweli nyinyi ni wakweli katika hayo madai yenu. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tupate fursa ya watazamaji sasa waweze kupiga simu kama kuna ambaye anataka kuuliza swali. Hii aya iliyobaki, aya ya pili, tutaifafanua pale tutakapopata muda insha Allah. Karibu ndugu yangu mtazamaji ushiriki katika kipindi hiki. Naam, fungueni simu jana ili watu waweze kupiga simu. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunasubiri simu, anawakatisha tamaa. Sema fa in lam tafalu walan tafalu, msipofanya jueni kwamba hamtoweza kufanya. Sasa kama mmeshindwa kufanya na Mwenyezi Mungu anawaambia hamtoweza kufanya, kinachofuatia ni nini? Mwenyezi Mungu anawaambia fattaqun nara, ogopeni moto. Basi ogopeni moto kwa maana gani? Ogopeni moto kwa kumsadikisha huyu mtume, mkubalini huyu mtume, muaminini huyu mtume, msije mkaenda mkaingia motoni. Kwa maana mkiendelea kukanusha, mkiendelea kupinga, jueni nyinyi mnajiandaa kwenda kuingia motoni. Fattaqun nar, ogopeni moto. Allati waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake, viwashio vyake. Tumsikize mtazamaji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Asha Hassan kutoka Dar es Salaam.
Naam, inshallah, karibu Biasha, swali lako.
Mi napenda kuuliza hapo katika maelezo yako kutokana na tafsiri nafikiri ya aya iliyosoma, kuna sehemu unasema Mwenyezi Mungu yani vipi, yani kwamba Mwenyezi Mungu amejinafsi, yani yeye kama ametaja kwamba ni nafsi nyingi, kwamba anasema sisi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nilikuwa nauliza hapo, je, Mwenyezi Mungu yani anakuwa na nafsi nyingi au ni vipi vipi hapo sijafahamu.
Nimekuelewa vizuri dada Aisha. Una swali jingine?
Hapana, nauliza, unaweza kuuliza swali nje ya mada?
Haya, tukupe kwa sababu ni mtazamaji wa kwanza ulipiga simu, tukupe nafasi ya upendeleo. Naam, uliza.
Haya, nauliza kwa mfano, kuna mtu ameolewa. Sasa huyo mume ambaye aliolewa naye alikuwa dini nyingine, au tuseme amezaliwa lakini mzee wake mmoja ni wa dini nyingine. Kwa hivyo alivyokuwa anapewa jina, akawa amepewa jina la hiyo dini nyingine. Sasa tayari ameshaolewa naye, lakini Wakati wanaoana tayari yule mtu alikuwa kashabadilisha kishaenda katika Uislamu, ila jina na vyeti vyake na kila kitu chake hajakibadilisha.
Kabadilisha vipi?
Yaani huyo mtu, huyo mume kabadilisha dini, lakini vyeti vyake, lani labda vitambulisho vyake ni nini vyote hajabadilisha, bado anatumia jina lile lile la mwanzo alilokuwa na wazee wake.
Ndio.
Hasa je, hapo hamna shida labda kwa watoto kwa mfano watakapozaliwa wakitumia jina hilo la Uislamu ambalo ndio aliyomuolea huyu mwanaume?
Nimekuelewa Bibi Aisha, nitakujibu inshallah.
Haya, sawa.
Okay, asante. Naam. Tulikuwa tunamalizia maelezo kidogo hapa ya aya, lakini bado tunapokea simu. Moto huu Mwenyezi Mungu ameusifia kwamba kuni zake ni watu na mawe. Kuna maneno mengi ya wanaochuoni wa tafsiri haya mawe yanakusudiwa mawe gani, lakini kauli ambayo imezungumzwa na watu wengi wanaochuoni wanasema haya mawe ni yale masanamu, vile vitu vinavyoabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu, navyo pia vitaingizwa motoni ikiwa sio watu. Lakini sijui jiwe, mtu amechonga jiwe, amechukua mti, ametengeneza kinyago, hivi vyote vitakwenda kuingizwa motoni. Sio kwa maana vinaadhibiwa hivi vitu, sababu hivi vitu havina shida yoyote, lakini vinaingizwa motoni viungue, ili wale waliokuwa wanaviabudu waone kwamba wao pamoja na wale waliowaita miungu wao wanaungua wote kwenye moto. Yani ni kama vile unamtegemea mtu, umekutana sio na jambazi, ukamuita mtu unamtegemea, mara ukuja yule mtu unayemtegemea amekwidwa na wewe nao umekwidwa. Sasa unaona sasa mtu nile mwenyewe niliyomtegemea ndio huyu naye pia vile vile kachanganywa na mimi. Yani masikitiko yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kuchomwa hawa watu pamoja na miungu wao walioabudu ni kuwekwa katika masikitiko na adhabu inaongezeka zaidi maradufu. Tumesema kwamba sio watu, kwa maana kwamba watu, kuna watu ambao wameabudiwa bila wao wenyewe kujua, bila wao wenyewe kutaka. Mwenyezi Mungu hatowaadhibu watu hao kwa sababu hawana shida. Utakuta kuna watu wema wamekufa na wema wao, lakini watu kwa ujinga wao baadaye wakaja wakaanza kuabudu kwenye makaburi ya hawa watu. Hawa watu hawana shida kama wao wenyewe hawakujenga mazingira hayo. Kwa hiyo hawa hawatoadhibiwa. Hawa kesi zao zitakwenda kulingana na matendo yao walioyafanya. Ama yule ambaye amejenga mazingira ya yeye naye kuabudiwa, akawa anaridhika yeye kwa pengine yeye kawafundisha wafuasi wake kuabudu makaburi ya watu wengine, na yeye alipokufa, alipozikwa nao watu wakaabudu kwenye kaburi lake, huyu atakuwa anaingia, kwa sababu na yeye huyu atakuwa alipenda, alikubaliana na ibada hizi za kuabudu vitu vingine. Na nazungumzia kuabudu, sio kuzuru. Kuzuru ni jambo la kisheria ambalo limekubalika kisheria, limetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kafundisha kuzuru makaburi kwa utaratibu ambao wanawachuoni wameuelezea, ambao wameupata kutoka kwenye mafundisho mbalimbali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna ile habari kabisa, mtu anapata shida kazini, anakwenda kaburini kwa babu yake. Babu, mmekuja, mimi huko wananisumbua kama nini, nisaidie babu. Hii ni ibada ndugu yangu, hii utaingia kwenye ushirikina. Lakini kama utakwenda kwenye kaburi ya babu yako ukaenda ukatoa salamu, salamu alaikum dara qaumin minal mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun, ukanyanyua mikono ukamwombea dua Mwenyezi Mungu amsamehe babu yangu na nini. Hivi ni vitu vinavyokubalika katika sheria, huku ndio kuzuru. Lakini kwenda unafagia kaburi ya babu yako huku unalia unagaragara, babu mimi toka nimemaliza chuo sijapata kazi, babu nisaidie nipate kazi, huu ni ushirikina. Muislamu haruhusiwi. Huku ndio kuabudu makaburi. Na moto huu iddat lilkafirin, umeandaliwa watu wasioamini kabisa, watu waliopinga, makafiri. Sasa wewe ambaye unafanya vitendo vya makafiri, na wewe vile vile utaingia motoni, kwa sababu ukifanya vitendo vya makafiri na wewe utakuwa kafiri, na wewe utaingia motoni. Lakini pia aya hii wanaochuoni wanasema hii haipingani na swala la wale ambao watakufa na madhambi yao yakawa mengi kuliko mema yao, kwamba wataingizwa motoni kwa muda alafu watatolewa.
Swala la kutajwa makafiri kwamba moto mahsusi watu wake ni hawa watu wapingaji kabisa, wanaompinga Mwenyezi Mungu na mitume wake na vitabu vyake, hawa ambao jina lao kwa ujumla wanaitwa makafiri, wapingaji, wanampinga Mwenyezi Mungu, wanapinga vitabu vyake, wanapinga mitume wake. Hawa watu ndio walioandaliwa moto. Sasa wewe ambaye unamkubali mtume, unakubali kitabu chake, lakini ukawa mkorofi, ukafanya maasi mengi kuliko kumtii Mwenyezi Mungu, ambaye wewe utakwenda kuwa chini ya rehma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe tahta almashia, utakuwa chini ya mapenzi ya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Akitaka atakuadhibu kabla, alafu akutoe baadaye kupeleke peponi, akitaka atakusamea moja kwa moja uende peponi. Kwa hiyo hii uiddat lilkafirin haipingani na mafundisho haya kwamba wako watu ambao wataingia motoni alafu watatoka ambao si makafiri, bali madhambi yao yamekuwa mengi kuliko mema yao. Kwa hiyo tujitahidi tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kabla hatuja kwenda mbele ya haki. Tufanye tauba juu ya madhambi tuliyofanya kabla hatuja kwenda mbele ya haki, kwa sababu hatuuwezi moto. Hakuna anayeweza moto hata dakika moja. Naam, maswali ya ukhti Aisha. Swali la kwanza tuliposema Mwenyezi Mungu amesema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, kwa mja wetu. Mwenyezi Mungu anatumia neno mja wetu. Huu ni uslubu wa lugha ya Kiarabu. Uslubu wa lugha ya Kiarabu ni kwamba mtu mmoja anaweza akazungumza akitumia kiwakilishi cha wengi, ikiwa mtu mwenyewe ni mtu mkubwa, ni mtu muadham, mfalme, mkuu wa ukoo, mkuu wa familia, anaweza akatumia neno badala ya kusema amartu, nimeamrisha, akasema amarna, kwamba ni hiyo hiyo nimeamrisha, lakini ametumia na kwa maana kwamba tumeamrisha, hii kuleta uzito wa lile jambo kwamba limesemwa na mtu mzito. Kwa hiyo kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, bado imetumia uslubu ule ule uliopo katika lugha ya Kiarabu. Kila Mwenyezi Mungu anaposema anatumia hiyo kiwakilishi cha wengi kuonyesha ufalme wake, kuonyesha ukubwa wake, na wala si kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu wako wengi, kwamba labda Mwenyezi Mungu ana wasaidizi ndio wasema kwamba mja wetu, kwa maana Mtume Muhammad ni mja wa Mungu huyu pamoja na wasaidizi wake. Hapana, ni Mungu mmoja, isipokuwa tu huu ni uslubu wa lugha ya watu kama ilivyo kwenye lugha yao, na Mwenyezi Mungu ameitumia vile vile, kwa sababu na kama Mwenyezi Mungu angetumia lugha ya Kiswahili kushusha Qur'ani, angetumia uslubu wa lugha ya Kiswahili kama ulivyo kwenye Kiswahili. Ama swala hili la huyu ndugu yangu ambaye Mwenyezi Mungu amemuongoza, ameiona haki ya Uislamu akaslimu, lakini akawa hajabadilisha kwenye vyeti vyake, haina shida. Uislamu sio majina. Anaweza akatumia kwenye mambo yake jina lake hilo hilo la mwanzo, na watoto wake pia wanaweza wakalitumia hilo jina wala bila matatizo yote, mradi tu wawe Waislamu. Labda kama jina hili lina maana ambayo si nzuri, basi hapo ndio inatakiwa libadilishwe, na nafikiri process za kubadilisha jina zipo katika nchi yetu kisheria. Anaweza akabadilisha majina yake ili watoto wake watumie ubini wake huu ambao amepata jina jipya katika Uislamu. Lakini akiona jina lake halina maana mbaya, Waislamu wameliangalia wameona halina maana mbaya, na anaona process za kuanza kubadilisha majina nini, asilazimishwe hiyo, wala hakuna shida, na watoto wake wanaweza kutumia ubini huu wa baba wao ambao ni jina ambalo linaonekana kwamba si jina la Kiislamu. Lakini unajua Uislamu hauna majina maalum, bali Uislamu haukubali majina ambayo yana maana mbaya, yana tafsiri mbaya ambazo kisaikolojia wanasema zinakuwa zina athari kwa wale wanaotumia. Haya ndio majibu ya maswali yako Bibi Aisha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayajalie haya ambayo tumeyazungumza katika mizani za amali zetu njema, atusamehe pale tulipokosea na pale tulipopatia basi atupe nguvu ya kuweza kupafanyia kazi. Tumwombe Allah vile vile Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, tunakuomba uinusuru nchi yetu na majanga ya magonjwa, vita, vurugu za kisiasa na mambo mengine. Tunakuomba ya Rabbi uinusuru nchi yetu, nchi yetu iendelee kuwa tulivu ili tuweze kukuabudu ya Rabbi bila kukushirikisha na kitu chochote. Lakini pia ya Rabbi tunakuomba hawa watu wenye chokochoko hawa ambao wameanza chokochoko kuwachokonoa chokonoa viongozi wetu kwa sababu tu ya dini zao, Tunakuomba ya Rabbi, hawa watu tukukabidhi wewe Mwenyezi Mungu, ujue namna gani utashughulika nao, kwa sababu nchi yetu haina dini kama inavyosemwa, lakini watu wake wana dini, na kama watu wake wana dini, maana yake hata kiongozi wa nchi ana dini yake. Kwa hiyo ana ruhusa na uhuru wa kuishi kulingana na dini yake. Kwa hiyo hawa ambao wameleta, wanaanza chokochoko za kumchokonoa chokonoa rais wetu kwa sababu ya dini yake, ya Rabbi tunakukabidhi wewe, utajua namna gani hawa watu utawafanyia. Kwa baada ya kuyasema hayo, tumswalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ili dua yetu iende vizuri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yashime ikhwani, tuisome.